Na shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO limesema hivi sasa linazalisha lita takribani milioni 2 za maji kwa siku, kiwango kinachoweza kuwa endelevu iwapo vyanzo vinavyoingiza maji katika mto Ruvu havitaingiliwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, mifugo na nyinginezo.
Imeelezwa kuwa baadhi ya wananchi wanaoishi jirani ama kando kando ya mito inayoingiza maji katika mto Ruvu ikiwemo ya Mvuha na Mgeta mkoani Morogoro, wanaoingiza mifugo katika vyanzo hivyo wanasababisha uchafuzi wa maji hayo na kusababisha kutumia gharama kubwa ya kuyatibu. Aidha, kikwazo kingine ni vitendo vya kuchepusha maji yanayotoka katika vyanzo hivyo. Mhandisi Edward Mkiranya ambaye ni meneja wa mtambo wa kuzalisha maji wa Ruvu Juu amewaambia hayo waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya asili na mitandao ya jamii waliofika mtamboni hapo na ule wa Ruvu Chini kwa lengo la kujifunza na kupata stadi na maarifa ya namna ya kuripoti habari za uzalishaji na upatikanaji wa maji kutoka shirika hilo.
Changamoto kubwa ni kwamba kunapotokea uchafuzi wa mazingira ni kwamba maji yanakuja machafu sana yakiwa na tope, kwa hiyo inatumika dawa nyingi sana katika usafishaji. Maji sometimes yana divert njia ya maji inabadilike na kwenda upande mwingine, mto unachepuka. Maji yanakuwa kidogo sana wakati wa kiangazi, kiasi kwamba pump sometimes wakati mwingine zinashindwa kuchota maji.
Kiangazi hiki haijawa mbaya sana kwa sababu masika pia ilienda muda mrefu, ilichelewa kuanza na imechelewa kuisha. Kwa hiyo maji tunayo, sio ukilinganisha na mwaka jana hali sio mbaya sana, lakini mwaka jana kidogo hali ilikuwa mbaya, ilibidi tuongezee viroba vya mchanga kwenye ile wia ili kuifanya ifanye nini, maji mengi zaidi yasiende, yani maji mengi zaidi yaingie kwa ajili ya uzalishaji.
Awali baadhi ya waandishi hao walizungumzia namna ziara hiyo ilivyoweza kuongeza stadi na maarifa ya namna ya kuripoti kwa weledi habari za huduma ya maji inayotolewa na DAWASCO.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa DAWASCO kwa kuweza kututembeza na tukafahamu baadhi ya vitu. Mfano mimi huwa napita tu darajani pale naona maji yanaingia tu yanaingia tu, sielewi chochote, lakini kunijengea uwezo mimi nikajua kwamba ni kitu gani kinafanyika hapa, ni mojawapo mimi ya kwenda kuwahabarisha vyema wananchi ambao wanazunguka au ambao wanasoma habari ambazo tunaziandika.
Kiukweli nilikuwa napasikia tu hapa na ninapita, lakini leo nimejifunza vitu vingi ikiwemo kujua maji ya safari yake mpaka yale ambayo tunatumia huko kwenye matumizi ya kawaida. Nilikuwa yani nasikia tu yanachukuliwa hapa yanawekwa dawa, yani nilikuwa sielewi kitu. Nimejifunza vitu vingi na washukuru sana DAWASCO.
Ziara hii itanisaidia kuripoti namna ambavyo shirika hili la maji safi na maji taka Dar es Salaam linavyofanya shughuli zake za kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanapata maji safi na salama.
Nikiripoti kutoka ulipo, mtambo mpya wa kusafisha maji unaomilikiwa na mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO. Fredi Mwanjala, Channel 10.